Na nyie wenyewe oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge na waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kate Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Fresh, Mheshimiwa Lubigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, na waheshimiwa wakuu wa wilaya nyingine zote za mkoa wa Dar es Salaam ambao mko hapa, ndugu John Jingu, katibu mkuu ofisi ya mkuu waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Bwana Kaspari Muya, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Musa Zungu, mbunge mwenyeji wa hapa Ilala, naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu Gerard Kusaya, kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania, ndugu Salum Hamduni, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, Mheshimiwa Fatma Taufiki, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ukimwi na dawa za kulevya, kifua kikuu na magonjwa yasiyoambukizwa, waheshimiwa wabunge wenzangu ambao ni wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya ukimwi, dawa za kulevya, kifua kikuu na magonjwa yasiyoambukiza kutoka bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, ndugu Sianga, kamishna jenerali mstaafu wa taasisi yetu ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya ambaye yuko hapa, amefanya kazi mzuri sana, tumpigie makofi. Mheshimiwa Manoj Verma, kaimu balozi wa India nchini Tanzania na mwakilishi wa mabalozi wote ambao pia leo yuko hapa, viongozi na watendaji wakuu wa serikali, natambua uwepo wa mkurugenzi mkuu na mkemia mkuu wa serikali, mtendaji mkuu wa TACAIDS, pamoja na watumishi kutoka taasisi yetu ya kupambana na dawa za kulevya ambao pia wako hapa, viongozi wa dini, natambua uwepo wa baba mchungaji, lakini pia natambua uwepo wa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhad Salum, ambaye aliomba dua isiyokubalika. Nataka nimwambie mdau huu wazee kule Peramio wako kanisani kupinga dua yako ya kuongeza mke. Waheshimiwa madiwani wote wa Ilala na jiji la Dar es Salaam, wadau wetu wa maendeleo, viongozi wa asasi za kiraia, wanahabari, vijana wetu wa hamasa, vijana wetu wa boda boda na wasanii wetu wa TOT. TOT mlipokuja hapa niliona kama mtataka kuharibu vile, lakini baadaye mkanyosha. Najua mnapenda sana kutetema na kujaza, lakini hamkusahau kunyunyiza na jicho moja. Nilimuona Mheshimiwa Makalla amekuja kutoa zawadi yake ya shilingi 20,000. Mimi nawapa zawadi ya shilingi 200,000 sasa hivi. Haya, mwakilishi uje uchukue zawadi yako ya wanatoti wote. Mnafanya kazi mzuri, mnahamasisha sana maendeleo na sasa mnahamasisha kuacha dawa za kulevya. Kwa hiyo endeleeni vizuri. Na wewe ndio mchokozi wewe.
Dar es Salaam oye! Natambua pia uwepo wa wageni waalikwa mbalimbali na wana maonesho ambao nimetembelea kwenye mabanda yao. Hakika wana maonesho mmefanya vizuri, mjipongeze huko huko mliko. Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Watanzania wote niungane na waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa kwa lengo la kuweza kushiriki kilele cha maadhimisho haya ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani mwaka huu wa 2022. Ndugu wa Tanzania, siku hii ni muhimu sana kwa nchi yetu na duniani kote, kwani inakumbusha wajibu wa kupiga vita dawa za kulevya na ni wajibu wa kila mmoja wetu, na kwamba mafanikio hayawezi kupatikana bila ya kuunganisha nguvu zetu wa Tanzania. Lakini pia nimshukuru sana Kamishna Jenerali Gerard Kusaya kwa kuungana makamishna wengine na uongozi wote wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya ambao leo hii mmeweza kunialika kuwa sehemu yenu, lakini pia kutoa taarifa muhimu zinazohusu kazi mnazozifanya za kupambana na madawa ya kulevya. Sambamba na shukurani hizi, nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuitikia wito wa serikali na kukubali mkoa wake uwe mwenyeji wa maadhimisho haya ya kitaifa. Lakini pia niendelee kutoa pongezi nyingi na za shukurani na za dhati kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika, na pongezi hizi ziwaendee wakazi wa Dar es Salaam kwa kushiriki maadhimisho haya kwa niaba ya Watanzania wengine wote hapa kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja mkoani Dar es Salaam. Kipekee sana wananchi wa Tanzania na hasa nyie mlioko hapa Dar es Salaam, natambua kuwa kuna wananchi wamesafiri kutoka mbali, kutoka mikoani kuja hapa leo na kuungana nasi ili kutoa sauti itakayosikika kwa Watanzania na duniani kote. Ni ukweli usiopingika, pamoja na jitihada zote zilizofanyika za kuratibu na kuandaa shughuli hii, kama nyie msingeitikia wito wa kuja hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, shughuli hii isingeweza kufana. Wote mnajua kwamba shughuli ni watu na uwepo wetu ndio unakamilisha shughuli hii. Nirudie tena kuwashukuru wote kwa kufika kwenu. Najua mmeacha majukumu yenu, lakini ujumbe wa leo ni muhimu sana kwetu, hasa unaotolewa siku hii ya kilele cha maadhimisho haya ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu wananchi, kabla sijaendelea kusema maneno niliyojiandaa, naomba nifikishe salamu nilizopewa nizilete kwenu wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafuatilia kwa karibu tukio hili leo kitaifa, amenituma nilete salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anaungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango kutuma salamu kwenu wa Tanzania, hasa kwa siku hii ya maadhimisho. Na viongozi hawa wanatoa pongezi kwanza kwa maandalizi, mbili kwa kujitokeza kwenu, tatu kwa kupokea ujumbe huu wa kitaifa na duniani, ili Watanzania wote tushiriki kupambana na changamoto hizi zinazokabili vijana wetu na baadhi ya Watanzania na kuathirika kwa kutumia dawa za kulevya. Viongozi hawa wawili wa kitaifa wana imani kwamba kila mmoja baada ya kupata ujumbe huu atatimiza wajibu wake kwa lengo lile lile la kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini. Ndugu wananchi, kwa kweli nimevutiwa sana mwaka huu na kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani mwaka huu 2022. Taasisi hii inaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu yake. Lakini kauli mbiu ya mwaka huu inayosema tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii ni kauli mbiu iliyokuja kwa wakati ambapo dunia inakabiliwa na janga la ugonjwa wa ukimwi unaoenda sambamba na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia umeingia pia ugonjwa wa virusi vya korona ambavyo pia navyo vinapelekea binadamu anayepata virusi, lakini pia ugonjwa na matumizi ya dawa za kulevya vinaharakisha kifo chake, huku pia tukiwa na athari ya vita kwenye nchi kubwa duniani ambazo pia dunia nzima inajikuta iko katika athari mbalimbali, na hasa katika kupunguza jitihada za kushughulikia changamoto hii, na badala yake tunashughulikia changamoto hiyo ya uwepo wa vita. Kutokana na majanga hayo matatu, ni wazi kwamba iko haja taifa letu kuweka msisitizo katika kushughulikia masuala yanayohusu ustawi wa jamii zetu sambamba na athari nyingine za kidunia. Na ni ukweli kwamba changamoto zinazohusiana na dawa za kulevya bado zipo. Hivyo kauli mbiu hii itafumbua macho na itatutoa taka sote tuendelee kukabiliana na changamoto hizo licha ya uwepo wa majanga hayo niliyotamka hapa duniani. Lakini vile vile kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda za maendeleo endelevu, the 2030 Agenda for Sustainable Development, kitaifa na kiulimwengu. Ninatambua kwamba mengi kati ya malengo 17 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa yamejikita katika maendeleo ambayo hayawaachi wengine nyuma, hususani makundi yaliyoko pembezoni. Hivyo basi, kauli mbiu hii kwa upande mwingine inasisitiza kuwepo mikakati ya kushughulikia changamoto za makundi yote katika jamii, likiwemo kundi la waathirika wa dawa za kulevya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumetekeleza kwa vitendo ajenda hiyo kwa kushughulikia swala la afya na ustawi wa jamii kwa changamoto zinazotokana na dawa za kulevya. Kwa upande mwingine, kauli mbiu hii inalenga kukumbusha: moja, kuendeleza jitihada za kudhibiti tatizo la dawa za kulevya kwa kuzuia uingizaji na uzalishaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Lakini mbili, natukumbusha kuendelea kutoa elimu ya kinga kwa umma ili umma ujiepushe na tatizo hili la matumizi ya dawa za kulevya. Tatu, inatukumbusha kuongeza na kuimarisha tiba ya uraibu ili kuimarisha afya za wananchi licha ya changamoto mbalimbali zinazokabili dunia yetu na nchi yetu kwa sasa na kuathiri mustakabali wa maendeleo ya jamii yetu. Ndugu wananchi, licha ya hayo, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaielekeza serikali kuweka mipango mahususi ya udhibiti wa dawa za kulevya na tayari imeweka wazi dhamira ya kudhibiti na kuimarisha mapambano haya dhidi ya uzalishaji, uagizaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya, pamoja na kuimarisha uwezo wa mamlaka inayopambana na dawa za kulevya ili iweze kutimiza wajibu wake ipasavyo. Maelekezo hayo ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake katika kuhakikisha ustawi wa jamii wa Tanzania ili iweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa letu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuelekeza sisi wasaidizi ndani ya serikali kuhakikisha kuwa tunaongeza mbinu zaidi na ubunifu katika kupambana zaidi kutokomeza vitendo hivi vinavyopelekea uwepo wa dawa za kulevya Tanzania kwa wakulima wa dawa hizi, wasambazaji, wauzaji na wale wanaofanya kazi za kusambaza kwenda maeneo hayo pamoja na watumiaji wenyewe. Ndugu wananchi, Wakati wa maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani kwa mwaka huu, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia dawa za kulevya na uhalifu UNODC, Bi Garda Fatewale alifafanua kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu na kwa kusema haya kwamba, naomba kunukuu, wakati tunaadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita dhidi ya dawa za kulevya duniani, tunatambua madhara makubwa yanayotokana na dawa za kulevya kwa afya. Lakini pia sio dawa za kulevya kwa afya peke yake, bali maendeleo, amani ndani ya nchi na usalama wetu. Takribani watu wapatao 500,000 duniani kwa mwaka 2019 walipoteza uhai wao kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Madhara ya dawa hizi hayaishii kuwa tishio kwa maisha ya jamii, bali pia huathiri afya za wananchi kwa kuchangia maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini na kifua kikuu, na wakati huo husababisha mzunguko wa fedha haramu za ugaidi. Hivyo basi, hatuna budi kuendelea kutenga rasilimali kwa ajili ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya licha ya changamoto na majanga mbalimbali yanayoikumba dunia ikiwemo janga la uviko na vita hasa inayoendelea kwenye nchi hizo kubwa. Napenda kunukuu. Nukuu hii imeweka bayana madhara makubwa yanayotokana na matumizi haramu ya dawa za kulevya na kuhimiza haja ya kutenga rasilimali ili kukabiliana na athari zake kwa jamii. Na leo hii tumepata ushuhuda kwa vijana wetu wawili, mmoja msomi wa chuo kikuu kwenye tasnia ya sheria, ameeleza historia yake hapa, na mwingine dada yetu ambaye ameshiriki matumizi ya dawa kwa miaka 12, ameeleza changamoto mbalimbali, changamoto iliyompelekea mpaka kupata mtoto bila kutegemea, na ameonyesha adha aliyoipata ya kujifungua mapema miezi 6 badala ya 9, na mtoto huyo ukaa kwenye chupa kwa miezi 9, madaktari wakifanya jitihada mbalimbali. Jambo kubwa tulojifunza hapa ni yeye kushiriki kamilifu kumlea mtoto yule, huku akiondoa uwepo wa dawa mwilini mwake. Na tumemwona mtoto ana afya njema, ameanza shule darasa la kwanza, na dada huyu amesema mtoto huyu sasa kule shuleni anakuwa wa kwanza darasani. Tumpigie makofi mtoto huyu. Kwa kuwa taasisi hii iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, nataka tumuunge mkono dada huyu kumtunza mtoto huyu ambaye leo anafanya vizuri darasani. Ofisi yangu itampa milioni 5 itakayomsaidia kuratibu mwenendo wa masomo ya mtoto huyu. Kwa kuwa elimu ya msingi mpaka kidato cha 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema masomo hayo yatapatikana bure. Lakini tunajua mtoto huyu ana huduma nyingine, sare, madaftari, viatu, chakula chake asubuhi. Basi dada, muone msaidizi wangu hapa ili wakupe utaratibu wa kukufikishia hiyo milioni 5 itakusaidia kuratibu kumlea mtoto huyu na aendelee vizuri zaidi mpaka amalize darasa la 7, awe wa kwanza, faulu, aende sekondari. Tunamwombea huko sekondari aendelee kuwa wa kwanza mpaka kidato cha 4, na aende mpaka kidato cha 6 aendelee kuwa wa kwanza na hatimaye aende chuo kikuu. Mwenyezi Mungu atakuongoza. Kwa hiyo kijana, muone msaidizi, wataandaa utaratibu wa kukabidhi fedha hiyo ili uweze kumtunza mtoto wetu. Ndugu wa Tanzania, dawa za kulevya zina athari kubwa. Nenda mpite kwenye mabanda hayo. Nenda hilo banda la wajasiriamali upate taarifa pale za athari za madawa kulevya. Nenda pale Pili Misana Foundation mpate taarifa za madawa, za athari ya madawa kulevya. Nenda pale Tanzania Sober House Network, nenda Yepao na taasisi zote zilizoko kule, mpate taarifa ya athari ambazo zinapatikana kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini mara kadhaa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia hotuba zake ameendelea kueleza madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Nataka niwasihi Watanzania wenzangu, wale ambao mnatumia kuacha mara moja, wale ambao mnafikiria kuanza kuzitumia wala msijihusishe, zina athari kubwa, ikiwemo na kupoteza nguvu kazi ya vijana wa Tanzania, lakini pia vifo. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba wito wa kauli mbiu hii kwa jamii inapasa kila jamii, kila mmoja katika nafasi yake kushiriki katika mapambano haya ya dawa za kulevya. Nitoe rai kwa jamii kushiriki kamilifu, wakati huo tukiepukana na dawa hizo kwa matumizi yake, na kwa kweli tujitahidi kutafuta namna ambavyo tunaweza kuwa tunachochea matumizi haya ili tuyakatae moja kwa moja. Tunajua matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vifo, lakini kupoteza nguvu kazi, lakini pia ina tatizo la unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, lakini pia mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Na haya yote sisi tunayapinga vikali, kila Mtanzania ayapinge vikali. Ndugu wananchi, nimefarijika sana pia nilipotembelea mabanda ya maonyesho na kupewa maelezo mazuri kuhusiana na namna ya udhibiti wa dawa za kulevya unavyofanyika pamoja na kuelezwa madhara ya madawa hayo. Lakini nimefurahishwa pia na kazi nzuri ya ubunifu wa kutengeneza bidhaa mbalimbali unaofanywa na waliokuwa na watumiaji wa madawa ambao saizi wamejikomboa na wanaendesha shughuli za ujasiriamali. Niwashukuru sana mlioshiriki kwenye maonyesho haya, lakini washukuru pia mlioshiriki kwenye maandamano. Na mimi nimeona vijana wa shule wengi wako kwenye maandamano. Hawa ndio hasa waathirika wakubwa. Kuwepo kwenu hapa leo ni tija kwa taifa hili, kwa sababu mnapata ujumbe wa moja kwa moja. Na uwepo wenu hapa leo na kupata ujumbe huu, nyie ndio mtakuwa mabalozi kwa vijana wetu. Jambo hili ni muhimu na tulifanyie kazi. Lakini pia nimefurahi kuona taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa zinazoshirikiana na serikali katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya. Ziko taasisi za serikali nyingi tu ambazo ziko upande huu, lakini ziko taasisi za kimataifa ambazo pia zimeshiriki kwenye tukio hili. Iko PEFA, HJFMRI, CDC, MDH, lakini Sober House Network, Yepoa, Pili Misana Foundation na wajasiriamali. Lakini yuko mjasiriamali anayetunga vitabu vikionyesha tahadhari kwa Watanzania kuachana na matumizi ya dawa kulevya, anaitwa Elizabeth Mramba, mwandishi wa habari wa TBC, naye ameamua kuelimisha umma kwa kuandika vitabu mbalimbali. Tembeleni kwenye banda lake, pate kitabu chake, msome, kitasaidia sana pia kuelimisha umma kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Hongera sana mtu binafsi dada yetu Elizabeth Mramba ambaye pia ni mwandishi wa TBC. Ndugu wananchi, niendelee kutoa pongezi kwa asasi hizi za kiraia, asasi za serikali ambazo zinafanya kazi hizi, bila kuwasahau makundi mbalimbali kama vile wasanii. Kama nilivyosema awali, nimekutana na bodaboda ambao pia na wao wanashiriki katika kutoa elimu kwa umma kuachana na matumizi ya dawa za kulevya.
Nishukuru pia kwa maelezo mazuri yaliyotolewa kwenye mabanda na maonyesho kuhusu elimu ambayo pia yametolewa na yamejumuishwa na Kamishna Jenerali alipokuwa analihutubia taifa hapa. Nimefurahishwa sana na mfumo wa elimu unaotolewa na mashuhuda ambao pia wamekuja hapa mbele yetu. Hii inatia hamasa kwa watumiaji wa dawa za kulevya kuacha kabisa matumizi ya dawa hizo. Nimeona aina hizo za dawa nyingi zinazotumika. Bangi ni miongoni mwa madawa ya kulevya ambayo kwa sheria zetu Tanzania na kwa mujibu wa mapambano yetu hapa, bangi ni miongoni mwa aina ya uvutaji ambao utapigwa vita. Lakini tuna mirungi inayozalishwa ndani ya nchi, nayo pia inapigwa vita vikali. Na nitoe wito kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, wale ambao maeneo yao yanazalisha bangi na mirungi, kuhakikisha kwamba operations za mara kwa mara zinafanyika ili dawa hizo zisiendelee kuzalishwa. Ndugu wananchi, mimi nataka nirudie kuwaasa vijana, msikubali kushawishiwa kutumia dawa za kulevya, na wale ambao mjajiingiza wala msithubutu. Madhara makubwa yanayojitokeza baada ya kutumia madawa, unaweza ushindwe kupata elimu au kujipangia mipango yako ya mipango huko baadaye. Ndugu wananchi, naomba nieleze jitihada zinazofanywa na serikali katika kudhibiti dawa za kulevya. Kazi hii ya kupambana na wafanyabiashara wa dawa za kulevya na watumiaji sio kazi rahisi. Inahitaji uzalendo na moyo wa kujituma. Nataka nimpongeze Kamishna Jenerali wa sasa ndugu Gerald Kusaya ambaye ameendelea kufanya kazi mzuri. Anaunganisha na kazi mzuri iliyofanywa na Kamishna Jenerali mstaafu ambaye yuko hapa, Kamishna Jenerali mstaafu Sianga. Kamishna huyu aliyestaafu na huyu aliyoko sasa bado anaendelea kufanya kazi pamoja, wanashauriana, wanaendelea kupeana mipango ya kudhibiti dawa hizi, na hakika tumeanza kuona jambo hili linaanza kupata mafanikio. Nipongeze pia management na watumishi wote wa taasisi hii ya dawa za kulevya na mamlaka ambazo mnafanya nazo kazi kwa karibu, Jeshi la Polisi, TAKUKURU, mahakama zetu Tanzania, lakini pia mkemia mkuu wa serikali. Taasisi hizi zinafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba udhibiti unaendelea, bila kusahau pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kutokana na takwimu za ukamataji zilizosomwa na Kamishna Jenerali, matukio ya ukamataji kwa kiasi kikubwa ya dawa za kulevya kwa mkupuo yameongezeka tangu kuteuliwa kwake kuwa Kamishna Jenerali wa mamlaka hii. Mfano, mwezi Aprili mwaka 2021 zilikamatwa kilo 855 zikijumuisha kilo 504.36 za heroin na kilo 335 za methamphetamine. Mwezi Juni mwaka 2021 zilikamatwa jumla kilo 57.3 za heroin na kilo 73.6 za methamphetamine. Na mwezi Aprili mwaka 2022 tumekamata jumla kilo 174 za heroin. Hii sio dalili mzuri. Hii sio dalili mzuri. Ni muhimu wa Tanzania tukaungana pamoja kupambana na hawa waingizaji wa dawa hizi hapa nchini. Niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi hizo mnazozifanya za kudhibiti lakini na kukamata dawa za kulevya. Lakini ziko taasisi zinazojihusisha na usafirishaji kama vile shirika la Posta Tanzania ambalo lenyewe linasimamia mifumo ya usafirishaji. Lakini tuna viwanja vya ndege, vituo vya mabasi, mipakani, bandarini, na vituo vya treni. Maeneo haya tunapata ushirikiano mkubwa sana. Lakini nimefurahi sana kuona shirika la Posta linapofanya kazi ya usafirishaji wa vifurushi, wamenunua mitambo mbalimbali ya kubaini mizigo au vifurushi vilivyowekwa dawa za kulevya ili kuondokana na ile lawama kwamba wao ni sehemu ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Hongera sana shirika la Posta, endelea kuimarisha utaratibu huo. Ndugu wa Tanzania, ninatoa pia pongezi zangu Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kazi kubwa kuendesha mashauri ya dawa za kulevya mahakamani kwa weledi mkubwa. Pia pongezi zangu ziende kwa taasisi mbalimbali ambazo ushiriki wao umeendelea kuwa muhimu sana katika udhibiti wa dawa za kulevya, zikiwemo Wizara ya Afya yenyewe, Mahakama, Mamlaka Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Baraza la Famasia nchini linashiriki kikamilifu kama nilivyozitaja asasi za kiraia, vile vile wananchi pamoja na waandishi wa habari kwa kazi mzuri mnaoifanya, kwa kweli kwa kufanya kazi bila kuchoka kwa lengo la kuzuia matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Jambo hili lazima tuwapongeze, tuwapigie makofi hawa wote. Ushirikiano huo umeleta mafanikio makubwa sana kwa kubaini na kukamata kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya, na niamini kwamba tutaendelea na shughuli hii vizuri kwa lengo la kulinusuru taifa letu kuingia kwenye janga la dawa za kulevya. Ndugu wananchi, tunapotaja mafanikio haya ni sharti tuweze kutamka pia na changamoto zetu. Changamoto ambazo tunazikabili kwenye maeneo haya ni ushiriki mdogo wa baadhi ya Watanzania ambao hawana uzalendo na nchi hii. Wanawajua watumiaji wa dawa za kulevya lakini hawataji. Hawa wasafirishaji na wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya wanaishi na sisi kwenye majumba yetu, lakini hatuwataji ili kuwakomboa wale wenyewe na kuiwezesha serikali pia kuchukua hatua. Changamoto hii ni kubwa. Watanzania, kama kweli tunalipenda taifa letu na unaguswa na maendeleo ya taifa hili, sasa kata shauri ya kuwataja na kuwabaini wale wote wanaotumia madawa kulevya, wanaosafirisha madawa kulevya, wanaouza madawa kulevya, wanaozalisha madawa kulevya, ili vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua kali. Lakini pia nashukuru kwamba wako wadau ambao wanatuunga mkono kwenye mapambano haya na ambao ni Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na Uhalifu, UNODC, wanatusapoti sana kwenye eneo hili. Tuwapigie makofi UNODC. Lakini pia tuna mfuko wa dunia unaoshughulikia magonjwa ya malaria, ukimwi na kifua kikuu, Global Fund. Tuwapigie makofi na wenyewe. Lakini pia tuna European Union Action Against Drug and Organized Crime, nao pia wanatusapoti sana, tuwapigie makofi na wenyewe. Tuna mfuko wa Rais wa Marekani PEPFAR pamoja na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC, wanatuunga mkono sana, tuwapigie makofi na wenyewe. Nataka niwahakikishie wadau wetu wote kwamba serikali yetu itaendelea kushirikiana nanyi katika kupambana na tatizo hili la dawa za kulevya hapa nchini wakati wote mnapotekeleza majukumu yenu. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa utashi mkubwa alionao katika kuwezesha na kuimarisha mifumo ya kudhibiti uhalifu huu hapa nchini, ikiwemo na biashara za dawa za kulevya. Nalishukuru pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Naibu Spika huko hapa. Hakika bunge hili kupitia kamati ya kudumu ya Bunge inatuunga mkono sana katika kushughulikia changamoto za dawa za kulevya. Lakini sio dawa za kulevya tu, kupitia kamati hii ya Bunge wanashughulikia kifua kikuu, lakini pia wanashughulikia magonjwa yote yasiyoambukiza kwa kulipa kipaumbele swala la dawa za kulevya. Tunawashukuru sana, asante sana bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nipende kusisitiza mambo yafuatayo kwa kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa, tumieni majukwaa yenu pamoja na masuala mengine ya kisiasa, lakini pia mkemee biashara hii ya dawa za kulevya, mkemee matumizi ya dawa za kulevya, mkemee biashara ya madawa za kulevya, mkemee pia uzalishaji wa dawa za kulevya. Tumieni vikao vyenu vya ngazi mbalimbali vya ndani na nje pamoja na mikutano mnayoitendesha kuunga mkono serikali katika mapambano ya dawa za kulevya. Mbili, nataka tuwaombe sana viongozi wa dini na mlioko hapa kwa uwakilishi, nyie mnalo jukumu kubwa sana sana kwa jamii yetu ambalo Mwenyezi Mungu amewapa la kutoa mafunzo wa kukemea matumizi haramu ya dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya ni uhalifu kama uhalifu wa aina nyingine. Tunawategemea sana viongozi wa dini, na mmefanya kazi kubwa sana na serikali hii katika kuisaidia kufikisha ujumbe kwa jamii. Tuna matumaini pia hili litakuwa ni ajenda ya kila muda wa sala, na pale kiongozi wa kidini anapotoa mawaidha, hii iwe ni ajenda. Tatu, wanahabari, endeleeni kutumia vyombo vyenu na kalamu yenu kukemea kwa nguvu zote matumizi ya biashara za kulevya. Na kwa upande mwingine, toeni habari kwa umma kuhusu huduma zinazotolewa kwa waathirika wa dawa za kulevya, ili washawishiki wale wanaotumia dawa za kulevya waende kwenye maeneo ya huduma wapate huduma. Serikali yetu inafanya mambo makubwa sana. Tangazeni hayo mambo makubwa ili wananchi wote waweze kufahamu, na kwa wale walioathirika waweze kutumia huduma muhimu zinazotolewa kwenye maeneo haya. Hapa lengo letu ni kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa letu inalindwa na inaendelezwa. Nne, wasanii. Tunajua wasanii mko wengi, wafanya muziki, uigizaji, uchoraji, uchongaji na aina nyingine ya usanii. Endeleeni kutumia sanaa kukemea na kuelimisha na kuongoza jamii kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia ni waase wazazi na walezi wa jamii yetu kuendelea kuwalea watoto wetu kwa msingi wa maadili ili kuwaepusha na vitendo viovu ikiwemo matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Turejee kwenye asili yetu ambapo jamii nzima ilihusika katika malezi ya watoto ikishirikiana kukemea maovu. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake ajione kuwa ni mzazi na anawajibika kumlea mtoto yeyote wa Kitanzania bila kujali kama mtoto huyo ni wako wewe mwenyewe. Lakini pia watoa ushuhuda, tuendelee pia kuifikia jamii kutoa ushuhuda wa hatua mliozifikia, matatizo mlioyapata, lakini mafanikio mnayoendelea kuyapata sasa. Jambo hili ni muhimu sana. Ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwasihi wananchi wote wenye taarifa muhimu kuhusu wafanyabiashara wa dawa za kulevya, toeni taarifa kwa vyombo vya usalama ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema na haraka zaidi. Hawa wanahitaji kupigwa vita kikamilifu. Na kama nilivyosema hapo awali, swala la mapambano dhidi ya dawa za kulevya linahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu, kama ambavyo wanahamasa wametoa ujumbe hapa juu ya ushiriki wa kila mmoja. Na zisi pia asasi za kiraia pamoja na wote kuendelea pia na kazi ambayo tunaendelea nayo ya kukemea bila kuchoka matumizi ya dawa hizi. Ndugu wananchi, nikiwa kwenye mabanda huko nilipata changamoto mbili. Moja, waoneshaji wa bidhaa mbalimbali za mapambano dhidi ya Madawa kulevya waliiomba serikali ile mikopo ya 10% iliyoko ndani ya halmashauri za majiji, wilaya na miji ziangalie pia namna ya kuelekeza kwenye eneo hili la mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Ombi hili tumelichukua, tutalifanyia kazi ili tuone namna nzuri ya kuimarisha mifumo ya serikali katika kuunga mkono kwenye mapambano haya. Lakini mbili ni kupanua wigo wa hizi nyumba za kutolea huduma zinaitwa sober house. Ni kweli uko umuhimu wa sober house kuongezeka. Tuliagiza kila mkoa, hospitali ya mkoa iwe ni sehemu ya sober house, na kwa kufanya hili itapokea wale wote ambao wana matatizo haya. Na nilipofanya ziara kadhaa kwenye mikoa kama vile Mbeya, Iringa, Mwanza na hapa Dar es Salaam, nilikuta hospitali zetu tayari zimetenga maeneo hayo. Nitoe wito, huduma hii sasa isiishie mkoani, iende mpaka wilayani ili kuweza kuwafikia vijana wote walioathirika walioko kule wilayani. Kamishna Jenerali, fanya uratibu wa tukio hili, jambo hili la sober houses kupatikana pia kwenye hospitali za serikali mpaka ngazi ya wilaya. Lakini pia sober houses za watu binafsi ambazo kwa kweli zimekuwa msaada mkubwa na zimeendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Tunazo sober house nyingi hapa jijini Dar es Salaam na baadhi ya mikoa. Na sasa tumeingia kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, Mbeya yenyewe, Songwe, Rukwa na Katavi. Ni jambo la faraja kuona kuwa sasa mtu mmoja mmoja wanahamasika kuanzisha nyumba hizi na kutoa huduma kwa Watanzania. Haya ni mapenzi ya hali ya juu kabisa. Tuwapigie makofi watu binafsi wenye nyumba hizi za kuwasaidia hawa watu wetu. Kamishna Jenerali, ongeza ushiriki wa kuwatia moyo waanzilishi wa hizi sober house ili zitumike kuwaondoa vijana wetu wa Tanzania walioathirika warudi kwenye hali zao za kawaida. Kwenye eneo hili tuagize halmashauri kuweka mipango thabiti juu ya vijana waliojiingiza kwenye madawa ya kulevya kwa kuanzisha vitengo vya ujasiriamali. Hili tuliweka pamoja na changamoto niliyoipata pale ya kwamba mikopo kwa wajasiriamali bado upatikanaji wake umekuwa ni mdogo mno. Nataka niwaambie, serikali yenu imezungumza na mabenki yote, NMB, CRDB, NBC, Azania Bank, lakini pia tumezungumza na Equity Bank pamoja na Benki ya Kilimo Tanzania. Benki hizi zimeanzisha madirisha ya wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kukopa fedha na kuanzisha mradi mdogo, na utaendelea kukua na kupata mkopo mkubwa kadri unavyoendelea. Kwa unapoona unataka mtaji, usisite, nenda benki, uliza afisa mikopo, alafu nenda kwake, pata namna ya kupata mikopo, anza biashara, achana na madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii katika kumalizia kukumbusha masuala muhimu ya kitaifa. Swala kwanza, sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika mwaka huu mwezi wa 8 siku ya tarehe 23. Ndugu wa Tanzania, tuwakumbushie tena kukumbuka tarehe hii ya 23 mwezi wa 8 mwaka huu kuwa ndio siku ya itakayokuwa na sensa. Mpaka jana maandalizi yote ya sensa yamekamilika kwa zaidi ya 87%, na tuna uhakika mpaka mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumeshafikia hatua mzuri, na tarehe 23 wa Tanzania mtafikiwa na wataalamu wetu, makarani wetu, kuja kupata dodoso mbalimbali kwenu, ikiwa ndio zoezi la kuhesabu watu hilo. Hivyo tarehe hiyo kila mmoja popote atakapokuwepo, kutana na wataalamu wetu na watakufuata mahali ulipo ili uweze kuwaambia yale ambayo watakuuliza. Kwa hiyo wakija wapokee. Sasa kila mmoja wetu sasa amkumbushie mwenzake tarehe ya sensa mwezi wa 8 ambayo ni tarehe 23. Kwa kufanya zoezi hilo hapo hapo ulipo na jirani yako, hebu mwambie tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa. Haya, mkumbushe ndugu yako hapo jirani. Jipigieni makofi wenyewe. Jambo la pili la msingi la kuwakumbushia, ugonjwa wa uviko. Uviko 19 bado ipo, ingawa kuna unafuu mkubwa. Ni muhimu kuendelea kuwa na tahadhari. Kila Mtanzania azingatie masharti ambayo yametolewa na madaktari wetu au wataalamu wa afya namna ya kujikinga na uviko. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kadiri inavyoendelea kupungua kwa kiasi kikubwa, iishie moja kwa moja, na sisi tusiwe chanzo cha kurudisha tena tatizo hili hapa nchini. Tunataka kila mmoja afanye kazi yake bila kupata tatizo la kiafya. Lakini ili jambo hili liweze kufanikiwa, bado tunakuhamasisha kwenda kuchanja. Ukichanja unazuia maambukizi kwa asilimia kubwa zaidi, na hata kama utaupata hutapata tatizo la kiafya kubwa kama yule mtu ambaye hajachanja kabisa. Na huduma hii inapatikana kwenye vituo vya afya vyote nchini, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, na kila palipo kituo kinachotoa huduma hiyo, nenda kachanje. Bado umuhimu wa kuchanja umebaki pale pale. Nimalizie kwa kuwakumbusha wenzangu kuwa siku ya leo inatutaka kujitathmini kama tuko kwenye mwelekeo sahihi wa haya mambo yote tunayotamka hapa, ikiwemo na hili la dawa za kulevya. Tuangalie nini tumefanya na nini tunatakiwa tufanye ili kukabiliana na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya kwa jamii yetu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kuwa kilele cha maadhimisho ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya zinazosherekewa kitaifa hapa jijini Dar es Salaam kwa mwaka huu wa 2022 imefungwa rasmi. Nikufunga, eh? Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Naamini mmepata ujumbe, na kwa maana hiyo twende tukafanye kazi hiyo. Na sasa niko tayari kutekeleza yale majukumu niliyohesabiwa hapa: kutoa zawadi, kuzindua mwongozo. Nawashukuru na niko tayari. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge. Waziri.